Mtu akiwa ni suicidal haezi akatibika ama haezi akasaidika.
Kurudi nyuma.
Umeelewa, eh? Mtu anapokuwa suicidal inatokea vipi? Ni kwamba mara nyingi mtu anakuwa depressed. Sawa, eh? Anapokuwa depressed then inaenda anakuwa na huzuni, anaweza kujiisolate na watu. Yale mambo ambayo alikuwa akiweza kuyafanya haezi tena kuyafanya. Sawa, eh? Inampelekea yeye kwamba functionality yake katika jamii, katika familia inakuwa inapotea. Sasa inapozidi kuongezeka hii depression inakuwa iko na levels. Anaweza kuwa ni moderate depressed, umeelewa, eh? Ama kuna severe depression. Sasa wengi wanapokuwa wanataka wanakuwa katika na suicidal thoughts, then zinakuwa katika severe depression.
Oh. Aha.
Sawa, eh? Kwa hiyo huyu anakuwa katika severe depression ni kwamba anaweza kasaidika. Anaweza kasaidika akiwa katika severe depression pale inakuwa ni treatment inakuwa ni pande mbili. Anaweza kapata treatment ya dawa ili ya kuweza kumtuliza. Sawa, eh? Then ikishaweza kumtuliza kirejea katika hali yake tulivu, then pale anapatiwa psychotherapy ama anapatiwa talk therapy ama counseling.
Naam.
Unaelewa, eh? Kuweza kuangalia kwamba ni mambo gani yaliyokupelekea mpaka ukafikia hapo.
Level hizi.
Kuna wengine wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kuhimili kufutwa kazi. Mtu amefutwa kazi, imempelekea ni kwamba amepata depression. Depression ameshindwa kwa sababu ukiangalia katika jamii watu walikuwa wanamtambua kwamba ni mtu ambaye alikuwa na nafasi yake.
Naam.
Lakini imebidi kwamba ni vitu anavipeana kwa sababu hii inadaiwa, hii inadaiwa, hii inadaiwa.
Na ile shame ambayo yaifikiria kama itamkumba na nini.
Sasa yeye mwenyewe anakuwa na self stigma before even the society, societal stigma. Kwa hiyo inakuwa inamuumiza ile. Then inafika mahali mtu anaona bora mimi niondoke. Niondoke vipi? Bora afadhali nijiue.